Naam.
Oh,
Habari.
safi. Umeiona hiyo hela?
Ngoja nitizame, nitakuwa nimeiona.
Aha.
Tokea siku ile nimekupa hadi leo ni siku ngapi?
Siku ya jana nimemaliza siku 3.
Siku 3.
Ila chungu. Yaani mara ya kwanza unajua nilitapika. Nilishindwa. Ikabidi nipashe nibandike tena nyingine.
Maana unakulaga mboga bila kuunga limao. Unakulaga mboga bila kuunga limao.
Hamna.
Sasa kijiko kimoja cha limao inakuwa chungu vipi?
Nahisi dawa yenyewe ndio chungu.
Hapana. Unaona sasa majibu ya leo mazuri sana.
Wacha bwana, mimi nitazimia. Nitazimia hapa nilivyo maana. Maana nimegombana na kila mtu. Yaani nimegombana na kila mtu maana hata nimefilisika.
Sasa mnagombania nini?
Sasa unakuta mpenzi wako anakuambia njoo ufanye hivi, unakataa. Wewe atakupata hela ya kula kweli? Acha tu. Acha. Yaani tafani.
Ye bila kumfanyia chochote ila kula hawezi kupa.
Hawatoi. Unaona kama yani unampa mtu mwingine umemnyima yeye. Kumbe. Na kati ya hii kitu unajua huwezi kumwambia kila mtu. Kumwambia mtu itatangazwa.
Naam.
Ndiyo Msigwa, habari ya leo?
Nzuri bwana, hali yako?
Namshukuru Mungu, pole na kazi.
Ya salama tu.
Naona uko busy kweli kweli.
Kabisa kabisa. Kama hapa labda ungenipa dakika 5 tu, isizidi 5, maana ukizidi 5 ataingia mtu mwingine itakuwa kazi.
Sawa, nakupa hizo dakika.
5 tu zisizidi.
Sawa.
Sasa dokta, sasa ni kwa nini mwili wangu sometimes huwaga na kuna muda nawashwa? Japo ile miwasho imepungua. Yaani sio, yaani tuseme imeisha, ila toka nilivyoanza hii dawa ya juzi naona nawashwa miguuni.
Kwa nini hiyo infection inatokea?
Mimi sikujibu mpaka siku, wewe umetumia siku 3, si ndio?
Mm.
Tutimize siku 7 afu ndo nitakujibu.
Sawa. Yaani hapo sasa hivi na amani.
Changamoto na ugonjwa da.
Ugonjwa nisikie kwa mwenzio.
Sikie kwa mwenzie hivyo.
Upate. Yaani umenifilisi hivyo, unajua sijaanza kwako.
Vuruge. Mm.
Yaani mimi dawa za hospitali sijawahi. Nilichukua ile mwanzo tu nilivyopelekwa na dada.
Mm.
Nikaenda navyo nyumbani nikaona vinanishinda na sahau muda saa nyingine nikatupa. Nimeanza nikaanza kwenda kwenye maombi bado. Nimeenda sijui kwa wataalamu gani bado. Kama ni hela imenifilisi.
Mm.
Sasa hapo kwako ndo wewe nikusikiza siku nyingi. Kila nikifungua nikikuangalia, mimi nasema hapa hamna kitu.
Mm.
Naacha. Nikampigia msukuma mmoja hivi.
Mm.
Akasema dawa 500,000 unatumia miezi 6. Nikasema huyu mtapeli. Nikaachana naye. Ndio nikakupigia wewe. Sasa wewe unajua nani unaelezea vizuri eh?
Mm.
Kwa ile nafuatilia nani zako nafuatilia, nikamwambia dada, mimi naomba niende huko.
Mm.
Ndo ile siku ambayo nafika tu nikamwambia dada mimi silali twende. Nikakumbuka mara kwanza nilikuwa Kibaha, tukatoka Kibaha ndo nikaja.
Mm.
Acha. Niendelee tu vizuri maana Mungu mwenyewe anaona hali yangu na hali mbaya. Siko vizuri kiuchumi. Kweli dokta, siko vizuri kiuchumi kabisa. Tujazoea kulipa ada. Sasa hivi ndo tumeanza kusomesha. Kwa hiyo kama kwa mfano dokta ndo imetokea mtu ndo umekava kabisa. Ukimaliza hiyo miezi 3 ambayo unaisemelea na usikie unavyoambia watu, ndo unaruhusiwa labda kuanzisha mahusiano labda.
Mm. Mm.
Hapo ukienda kupima na kile kipimo kingine sawa.
Mm. Kama yako inaenda vizuri sana. Leo nimefurahi.